Governor, karibu.
Sana Mheshimiwa Malulu, Naibu wa Rais Bwana Rigathi Gachagua, viongozi wa kitaifa walioko hapa, magavana na wale wote wamekuja kwa hii sherehe imepangwa na ndugu yangu jirani Farouk Kibet. Bwana asifiwe nyote. Tungependa kukaa hapa kwa muda, lakini tumepata shida kidogo. Mimi naitwa Ayub Savula Ngatia, mimi ndio Deputy Governor. Mheshimiwa Farouk Kibet tulisoma na yeye, shule iko hapa, tulikuwa deskmate hapa hapa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tumekuwa naye bunge, so hawa viongozi nawaelewa. Mtatunuia radhi, kumekuwa na vita kule Khwisero constituency baina ya camp mbili ya mjumbe na MCA. MCA amedungwa kisu, ameaga saa hii. Mtatuia radhi, nikaribishe gavana anene machache, alafu akaribishe gavana wa Nyeri, alafu tuelekee tusuluhishe hiyo. Mimi nitasema tu moja, rais wa Jamhuri ya Kenya ni mmoja, na huyo rais ni William Samoei Ruto. Mimi sioni barabara ingine yenye Raila atakuwa president. Hakuna barabara ingine. Angojee 2027. Na mimi ile nitaomba tu, nitaomba. We have a history as Kenya, tumekuwa Hague. Tuchunge ulimi, hiyo barabara ya Hague, naongea kama mtoto wa pastor, tusirudi hiyo barabara. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, you are a national leader. After winning an election, don't panic. Kalia hiyo kiti sawasawa na matako mbili na weka Kenya pamoja. Tumeelewana hapo? Karibu Your Excellency the Governor Kakamega Fernandes Barasa. Mimi nitatoa mchango wangu wa shilingi 100,000 napatia Farouk Kibet.
Mgeni wetu wa heshima siku ya leo ambaye ni naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua, rafiki yangu sana, viongozi wote ambao wako hapa, kabla sijanena lolote, ningependa kumkaribisha ndugu yangu kutoka Nyeri. Leo tuko na shughuli namsindikisha kwa matanga ya mudhoniwa mwake kule Lurambi. Karibu Gavana Kahiga, ongee na watu wa Malava.
Asante sana Mheshimiwa Governor, Mheshimiwa Naibu wa Rais, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, mawaziri walio mahali hapa, magavana wenzangu walio hapa, wabunge na maseneta na wananchi. Bwana Yesu asifiwe. Nyasaye afume. Mliavalamu. Very good. Mimi nimekuja kama mlivyoambiwa na ndugu yangu, kwa sababu mimi kwetu tunasema ni modhoniwa. Msichana wangu ameolewa pale Kakamega na tumepata msiba, nikaja ndio nimpitie, akaniambia pia tufike hapa. Kwa hivyo kwanza niwaletee salamu za watu wa Nyeri, mumezipokea? Jambo la pili niwaambie serikali iko imara. Mahali ambapo sisi tuko na tumetoka na Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunasema kwamba mafuta yakizeeka haichezi dansi. Mnanielewa? Mafuta ikizeeka haipelekwi kwa dance. Tumekuwa na yule ambaye anatuongoza kwa haya mambo ambayo ni maandamano ambayo hayafai, na mimi nataka niwashukuru nyinyi watu wa sehemu hii. Tunapoongea na kiongozi wetu ambaye anatupambania kule mambo ya fedha, ametueleza kwamba nyinyi mnataka kulinda uchumi. Ni kweli? Kama mnataka kulinda uchumi, njia ni kupitia kwa William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua. Mungu wetu awabariki na watende mema. Mtanipa salamu za watu wa Nyeri? Niwaambie namna gani? Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Kahiga apigiwe makofi. Ningependa pia kukaribisha gavana mwenzangu jirani, gavana wa Uasin Gishu koti moja. Karibu ongea na watu wa Malava.
Orio muno papa.
Hey, watu ni wengi kweli. Mheshimiwa Naibu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Mudavadi, Earthquake, Baba wa Roma, viongozi wote, my colleague governors, wajumbe, Mrembe Boss, Omwami Afume, Omwami Tsominywe, Lisinalianga Jonathan B. Chalele. Namna hiyo yangu ni machache. Kwanza ni kusema tumekuja hapa kwa huyu rafiki yangu colleague governor, mwaliko ya ndugu yetu Faruk, na nikasema kwa sababu mimi ni jirani na ni jirani ya ukweli, nitaleta mkono wangu na kuambia yule mzee Raila kwamba uliona president wetu akiomba kura hakulala, akitembea. Unafikiri atakupatia kura namna hiyo atakuja ukalie kwa kiti? Hakuna. Hii kesi tukate saa hizi, haiwezekani. Pili, tumesema sisi kama majirani Uasin Gishu na Kakamega tutatembea pamoja, na tunakubali kwamba hapa mbele, vile nimeona vile wazee wamekaa hapa, ukiona governor wa president wako hapa, kuna message inatumwa, nyinyi hamuoni, kuna message tunatuma, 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 kaeni tu hivyo hivyo, si namna hiyo? Na ukiona nimekaa karibu na colleague governor yangu ya Barasa hapa, ujue ako karibu na mimi kuliko karibu na ukule. Asanteni sana, Mungu awabariki. Natoa yangu shilingi 100,000 kwa ndugu yangu Faruk.
Mheshimiwa Jonathan pia pigiwe makofi. Pia nimeombwa na seneta wangu kwa sababu tunaelekea naye kwa matanga. Seneta mtetezi wa wanyonge Boni Khalwale, karibu ongee na watu wa Malava.
Vana veru, vana veru, mushiri mwoyo, mirembe bosi, mirembe ja Nyasaye. I'm sorry kwamba Mheshimiwa Maloba MCA Kisa East wamemdunga kisu. Huyu ni mtoto mwenye alikuwa asimame UDA, lakini siasa wenye vyama mambo huwa ngumu saa zingine. Mwishowe akasunguka akasimama KANU na akashinda kura. Wamemuua, naenda huko sipeleki vita, lakini nabali naenda vita na bahirira basatsa bakana kona basatsa benabo. Number one, Mheshimiwa Deputy President, I was in a very good mood. The boy that I have killed was in my home for breakfast the other day. So my mood is spoiled. Karibu, karibu sana. Mheshimiwa Mudavadi, take charge. Mheshimiwa Wetangula, take charge, kwa sababu mimi na baraza tunaenda. Ndugu yangu Kibet, this is a good idea. And allow me niambie wageni kwamba Sirungai is a very symbolic place in the politics of William Ruto. Ili William Ruto aingie Luhyaland, mimi na Faruk Kibet tulikuja hapa tukatengeneza harambee ya kufana ya kujenga shule ya Sirungai Girls. Ndio tukatoka hapa na message ya Deputy President then went to my home in Ikolomani, did what we did, the rest is history. Ruto, we are stakeholders in your government. Wakati unagawa, we are satisfied ukipatia watu wa nje, but we are more satisfied ukipatia sisi kwa sababu we are with you. Mr. Deputy President, I'm your leader of the majority team as your whip. Na siwezi zungumza against the government. I work for this government, I'm paid for this government, we worked for this government and we will support all your agenda. Ninaomba ukirudi Nairobi ujue kwamba sisi hapa Kitu yenye ilifanya Ruto akubalike haraka ni kwa sababu alitupatia machine ya factory Manyonje Butali Sugar Company. Wakati ninazungumza mambo ya Ruto kuhusu miwa, watu wanaamini. Mmesema last week kwamba kampuni za serikali zitakuwa privatized, na ndani ya hizo kampuni tuko na kampuni zetu za miwa, Nzoia Sugar Company and Mumias Sugar Company. I beg you, mimi kama kiongozi kutoka jamii yetu ya Waluhya, babu zetu walipeana 12,500 acres Mumias Sugar Company, wakapeana 24,500 acres Nzoia Sugar Company. If you privatize, somebody will go away with ancestral land. Sisi hatuwezi unga mkono maneno ya kuprivatize Nzoia Sugar Company and Mumias Sugar Company. No, we cannot. And this is not out of disrespect for the president or the government. That is the little we have in the economy of the sugar industry. If the problem is to fix the sugar industry, Your Excellency, yes, do what you're doing, but the real problem is importation of cheap sugar. Funga mfereji wa kuleta cheap sugar, importers are the ones who cause problems for us. Right now, because of opening Mumias Sugar Company inafanya kazi, saa hii Mumias inasema itanunua 5,200, Butali inasema itanunua 5,250, na West Kenya inasema watanunua 5,300. That competition ndio tunataka. Why are you helping criminals? Let them work hard the way our farmers work hard. That's the message I had for our people today. Bana beru Baluhya. Maloba ka Baluhya mundu shanyala khukulitsa khalwala nashiri mwoyo ta. Your Excellency, my final point is I thank the governor of Kakamega. He is moving under lots of pressure from Azimio kwa sababu ya maandamano. Amesimama kitete. Governor, you're on the right track. I am not cheap. We are not fighting for positions. I have a big office of Senator of Kakamega. You have a big office of Governor of Kakamega. Let us serve our people. Mambo ya maandamano hapana. If Raila and Uhuru wanataka maandamano, simple, simple. Wawache na sisi tupeane our opinion. And our opinion as people of Kakamega, the Abaluhya people, we are saying as follows. Hii mazungumzo yenye Christians and some members of the international community mnataka iwe kati ya Raila na Ruto, it must be conditional. Number one, Raila akitaka kuzungumza, there's nothing wrong. Number one, akubali kwamba matokeo ya kura ya 2022 imeisha. Number two, akubali kwamba baada ya hiyo matokeo kuisha, aliyetangazwa rais aliidhinishwa na mahakama ya juu, the Supreme Court. Alafu wakuje tuzungumze mambo ya cost of living. Why not? Na wakati wanakuja, Deputy President, mimi sitakuwa huko, waambie Raila kitu ya kwanza akitaka kuzungumza cost of living, wakati ashikane na Raila na Ruto na Uhuru ya salamu, sisi tulikuwa tunanunua gesi shilingi 500 kale katangi. Aliposalimiana gasi hiyo ikapanda 1500, ashukishe irudi chini. Biashara ya gas ni ya Raila. Mwambie Uhuru akitaka mazungumzo, bei ya maziwa arudishe chini. Once they do that, then the rest of us, we shall make our contribution. Yaba n'abasaza zama banga khutse bana abakhali bayibula bana shibanyala khutisha ta. Wera mlindi. Mimi napatia ndugu yangu Faruk, lakini wewe Faruk mambo yako mzuri.
Shilingi 100,000 kama mchango yangu. Let me go for the funeral.